Naam, siku nyingine tena hii hapa Julai 21, 2018. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini bado nipo Mtwara ndani ya jimbo la Mheshimiwa Maftaha Nachuma. Lakini leo nipo ndani ya kata ya Ufukoni, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini chenye ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Instagram natumia jina hilo hilo Dani Kaboma, Facebook pia najulikana kwa jina hilo hilo Dani Kaboma.
Halo, kantangaze babu. Naitwa Bista. Kila siku, kila siku ziendazo kwa Mungu naangalia Icon TV, channel namba 1 kwa sasa kwa vijana. Sijui wewe unasubiri nini mwenzangu?
I testify none has a right to be worshipped but Allah, the most beneficent, the most merciful. Assalamu alaikum ibn wa bwana. Assalamu alaikum wana Mtwara. Ama hakika naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi. Kwa namna pekee kabisa nichukue fursa hii ndugu zangu kuwashukuru viongozi wangu wa chama wilaya. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru waheshimiwa wenzangu viongozi wa chama, kwa sababu mimi pia ni kiongozi wa chama wa kitaifa, ni mkurugenzi wa mambo ya nje wa chama cha wananchi CUF taifa, mjumbe wa mkutano mkuu CUF taifa, mjumbe wa baraza kuu la uongozi la chama taifa, mjumbe wa kamati ya utendaji ya taifa, mjumbe wa kamati ya mashauriano ya taifa. Mipango yote ya chama, miongoni mwa watu wanaopanga, basi mimi ni katika wale tatu bora kabisa. Naomba nichukue fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru viongozi wote wa chama walioko hapa. Haki sawa kwa nani? Lakini pia naomba nichukue fursa hii kuwapongeza viongozi wenzangu wa serikali, kwa Kwa sababu serikali inaundwa na mihimili mikuu mitatu. Muhimili wa kwanza tunasema ni watendaji wa serikali, tunaita executives kitaalamu. Muhimili wa pili tunasema judiciary, ni wale wanaosimamia sheria, polisi, magereza na vyombo vingine vya usalama. Lakini muhimili wa mwisho wa serikali ni muhimili unaosimamia kanuni na sera na kusimamia bajeti ambayo tunaita ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo serikali imeundwa kwa mihimili hii mitatu. Yule anayekudanganya wewe kwamba eti hawa waliochaguliwa na CUF sio serikali, huyo ni mtu ni muongo mkubwa na anatakiwa kuzomewa kabisa kama mtoto huyo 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 huyo, sababu hajui analoliongea. Ndugu zangu, haki sawa kwa nani wanamtwara? Ndugu zangu, kwa namna ya kipekee kabisa naomba nitumie fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru sana wanamtwara ambao bado mmeendelea kuunga mkono sera na itikadi ya mabadiliko ya haki sawa kwa wote, na leo hii mmeamua kujenga tawi wenyewe la kufuata itikadi ya Chama cha Wananchi CUF, ambayo tunasema Chama cha Wananchi CUF itikadi yake ni sera ya haki sawa kwa wote na sera ya utajirisho, kwamba kila mtu ana haki ya kumiliki uchumi, kila mtu ana haki ya kupita kwenye barabara nzuri, kila mtu ana haki ya kujengewa daraja, kila mtu ana haki ya kupata umeme. Nyie kwa wenyewe, kwa kuamua wenyewe, mkaamua kujiorganize, mkaamua tujenge tawi hili liitwe tawi la Nachuma. Ninawashukuru na kuwapongeza sana. Naomba mjipongeze kwa kazi nzuri mlioifanya. Haki sawa kwa nani? Haki sawa kwa nani? Ndugu zangu, jana tulikuwa Mikindani, tumekuwa tukizindua matawi ya Chama cha Wananchi CUF, na leo nafarijika kwa mara nyingine tena, nimesimama katika mtaa wangu huu, mtaa wa Komoro, na jina la Komoro hili limeanzishwa na babangu mzazi huyu hapa, Mzee Nachuma. Naomba mumpigie makofi Mzee Nachuma. Haki sawa kwa nani? Haki sawa kwa nani? Wakati mimi nazaliwa, babangu huyu alikuwa ni mzee wa CCM. Alikuwa ni balozi pale mtaa wa Vigaeni kule juu, mtaa wa Sinani pale nyuma. Ndipo tumekulia pale. Huyu mzee alikuwa CCM. Nikamwambia mzee, mimi siwezi kuwa CCM kwa sababu Mwenyezi Mungu amenipa akili, amenipa uelewa na umenipeleka shule. Shule nimesoma, nimefahamu kwamba lengo la kuwepo serikali dunia mzima ni kuhakikisha kwamba serikali iliyopo madarakani kwa kutumia wataalamu ambao tumeweza kuwasoma ndani ya shule, tumeweza kuwasoma katika vitabu mbalimbali. Mtaalamu mmoja anaitwa David Easton aliwahi kusema kwamba lengo la serikali ni authoritative allocation of values. Maana yake ni kwamba serikali inapewa mamlaka na wananchi kupitia kura. Wakishaingia madarakani, wanatakiwa wakusanye rasilimali za wananchi, wakusanye kodi, wakusanye rasilimali zetu ziuzwe, tuuze gesi, tuuze mafuta, tukusanye kodi kwenye nguo, kwenye sukari, kwenye barabara, kwenye viatu ulivyovaa, mwisho wa siku zipeleke huduma kwa wananchi. Lakini CCM walikuwa wametusahau sisi wananchi wa Mtwara. Nikasema mimi nikimaliza shule nitajiunga na Chama cha Wananchi CUF. Baadaye nikamwambia baba, naona kuchelewa kumaliza shule, najiunga na Chama cha Wananchi CUF. Nikaanza mapambano nikiwa sekondari. Ndugu zangu wale waliokuwepo mwaka 2005 Mtwara wanakumbuka historia ya Mtwara kwamba Maftaha Nachuma kagombea udiwani kata ya Vigaeni, nikatikisa Mtwara mzima ndugu zangu, kwa sababu ya kutetea haki za wanamtwara. Ndiyo lengo la serikali. Leo nimetimiza dhamira yangu kwamba tangia niko shule ya msingi, niko shule ya sekondari, nimedhamiria kuwakomboa wanamtwara. Leo hii ndugu zangu, nafarijika kusimama katika viwanja hivi kwamba tunazungumzia Mbae, tunazungumzia Ufukoni. Tumefanya mambo mengi sana Ufukoni na mambo mengine mengi yanakuja. Naomba mkae mkao wa kula na Ufukoni, maendeleo yanakuja ya kutosha sana. Haki sawa kwa nani? Haki sawa kwa nani? Ndugu zangu, Mheshimiwa Luhunga kazungumza baadhi ya mambo, kazungumza baadhi ya mambo tu, lakini sisi ndugu zangu, kabla mjatupa madaraka, tuliwaeleza wakati wa kampeni Nilisimama wakati wa kampeni pale Selemu, nikasimama Mkanaledi, nikasimama Mbae, nikasimama maeneo mengi, nikawaeleza kwamba iwapo mtatupa madaraka tutahakikisha kwamba haya maeneo yote yanayoitwa maeneo ya skata, maeneo yasiyopimwa, maeneo yaliyojengwa bila kufuata taratibu mbalimbali za kihalmashauri na manispaa, tunarasimisha maeneo haya, na mwisho wa siku kila mwana Mtwara, kila mwana Ufukoni aweze kuwa na eneo lake lililopimwa, eneo lake ambalo anaweza akatumia hati yake ya kiwanja kile bila kujali kajenga kwa nyasi, kajenga kwa udongo, kajenga kwa tofali ama miti, lakini liwe limetambulika, na mwisho wa siku utumie hati yako kwenda kukopea mkopo sehemu yoyote, kwenda kudai chochote, kwenda kumwekea mtu yoyote akikamata dhamana kwa hati ya eneo lako lile. Tukasema kwamba mara tu mkituweka madarakani tutafanya kazi hiyo. Leo nafarijika juu wenyewe ni mashahidi ndugu zangu. Mlitusikia ndani ya Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkaja mkatusikia kwenye viwanja hivi mikutano ya hadhara, tukawaeleza lazima tupambane. Na wakati huo ndugu zangu, watu wa maeneo haya yote waliambiwa kwamba haya sio maeneo rasmi, inatakiwa muhame. Yani nyie kama sio kuweka serikali ya Cuf Mtwara, ingekuwa wote mnahamishwa huku ndugu zangu, na wanajeshi, majumba yenu yanabomolewa kuku kuku kuku, msingekuwepo hapa leo. Jipongezeni kwa kuichagua Cuf, kumchagua Maftaha na madiwani wenzake wa chama cha wananchi Cuf. Mnaishi kwa amani maeneo haya ndugu zangu. Nani kama Cuf Mtwara mjini? Nani kama Cuf? Ndugu zangu, nimefarijika sana leo hii. Dhamira yangu ambayo nilionyesha, nilizungumza wakati wa kampeni kwamba maeneo haya lazima tuyarasimishe, na kuyarasimisha lazima tuwe sambamba, tupeleke huduma za wananchi. Leo hii nafarijika kuona tumepigana barabara hii ndugu zangu. Nilitembea mimi mwenyewe kwa pikipiki mpaka kule Mbawala chini, nikamchukua mkurugenzi wa halmashauri, injinia wa manispaa, tukasema hii barabara haiwezekani. Wakati huo tayari tumeshapigana juu ya daraja lile ambalo limejengwa hapa, tukapigana kupitia mfuko wa waziri mkuu, tukasema mheshimiwa diwani simamia huko, mimi napambana huku, ili mradi hilo daraja liweze kujengwa. Diwani wa Chadema, ndugu zangu, diwani wa Chadema, naomba nizungumze maneno haya kwa sababu mficha uchi ashakumsi matusi, mficha uchi azai. Haki sawa kwa nani? Diwani wa Chadema, wakati sisi wanakafu tunapigana hili daraja liweze kujengwa, wananchi wa Mbae, wananchi wa Ufukoni, wananchi wa maeneo haya mpaka Mbawala chini, mlikuwa mnapata shida sana baada daraja lile kubomoka. Tukapigana sana, mimi nikapigana sana ndani ya bunge. Tena niliomba mwongozo wa spika kwamba maafa yametokea Mtwara, mafuriko yametokea Mtwara, daraja la Mbae limekatika, tunaomba fedha liweze kutengenezwa, liweze kujengwa lile daraja kwenye ofisi ya waziri mkuu. Mheshimiwa Jenista Mhagama akasimama akasema, tunawapigia watu wa Mtwara ili waweze kutupa taarifa rasmi, tutampigia mkurugenzi. Zikatumwa pesa kwa ajili ya kuja kujenga daraja. Haki sawa kwa nani? Kwa sababu mimi kama mbunge kazi yangu ni kupigana kule juu, pesa ziweze kufika halmashauri. Wakati fulani mheshimiwa meya, mstahiki meya wa chama cha wananchi Cuf, alikuwa amesafiri na hili daraja halipitiki. Mstahiki msaidizi meya ndiyo anashikilia majukumu ya meya akiwa meya amesafiri. Alikuwa mtoto mmoja anaitwa Eric, diwani wa Chadema, alikuwa naibu meya wakati ule. Akaambiwa na mkurugenzi kwamba pesa zimepiganwa, zimeletwa fedha kwa ajili ya kujenga daraja la Mbae, wananchi wa Mbae na Ufukoni na kata hizi zote za chini waweze kupita. Njoo usaini kwa niaba ya meya. Meya kasafiri. Wanakafu wana Mtwara, naomba niwaambie, yule diwani alikataa kusaini ujenzi wa daraja hili kwa sababu tu kwamba hii kata diwani wake ni Cuf. Sasa naomba niwaulize, nyie hawa watu wanataka maendeleo ya Mtwara kweli au wanataka madaraka yao binafsi? Chadema, nawaambia Chadema, nazungumza kwenye mkutano wa hadhara hapa kwenye uzinduzi wa tawi. Ndugu zangu, nachotaka kuwaambia Mtwara, wana Ufukoni, wana kata hii, kwamba chama cha wananchi Cuf ndiyo chama ambacho kinadhamiria kumkomboa wananchi wa Mtwara, sio chama kingine chochote ndugu zangu. Lakini jambo lingine niwaambie ndugu zangu, Kwa sababu ya muda, chama mama kanda ya kusini ambacho ndio chama mbadala badala ya CCM ambao wameshindwa kutuletea maendeleo Mtwara mjini kwa miaka 54 ni chama cha wananchi CUF. Ndio maana leo hii mnaona maendeleo yanakuja kwa kasi sana Mtwara. Leo hii ndugu zangu, ukiitaja Mtwara huko unakopita Tanzania, kila mtu anajua kwamba Mtwara ndio miongoni mwa majimbo 10 Tanzania yenye wabunge makini ambaye mmemweka nyie kupitia chama cha wananchi CUF Maftaha Nachuma. Zaidi ya majimbo 5 wananiambia Mtwara kama hawakutaki njoo ugombee, na wanashinda asubuhi asubuhi asubuhi. Kumbe haki sawa kwa nani? Huwa sijabahatika kuzungumza uongo kwa sababu namuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa sina propaganda, naongea ukweli mtupu. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambie kama tunahitaji maendeleo ya kweli Mtwara, lazima wanamtwara wote tuwe CUF. Wanamtwara wote tujiunge na chama cha wananchi CUF. Na ukisoma historia ndugu zangu, vyama vingine vina historia zao. Wengine walianza kama taasisi ya kutetea maslahi ya kabila fulani kabla ya uhuru. Wenzetu wa Chadema chama chao zamani wao walianza miaka ya 50 kama taasisi ya kutetea maendeleo ya watu wa kabila fulani. Baadaye ilivyoanzisha mfumo wa vyama vya siasa mwaka 92 ndipo akageuza kikawa chama cha siasa. Sisi CUF ndugu zangu, mwanzo tulivyoanza mwaka 92 tumeanzisha kama chama cha siasa, chama cha ukombozi wa kweli, chama cha kutetea masikini hawa ambao wamenyanyasika tangia enzi ya mkoloni, kuanzia maeneo ya Mtwara, maeneo yote ya Pwani na kule Zanzibar. Tukasema tuanzishe chama kinaitwa The Civic United Front, CUF, chama cha wananchi, haki sawa kwa wote. Leo nashukuru sana, nafurahi sana, nafarijika sana kwamba wanamtwara wenzangu mnaamua kuunga jitihada hizi, jitihada za ukombozi kwa kuanzisha matawi haya. Nawapongeza na mjipigie makofi tafadhali. Haki sawa kwa nani? Haki sawa kwa nani? Kwa hiyo ndugu zangu, tawi hili kwa namna kipekee kabisa nimefurahi kwamba limeitwa jina la babu yangu. Nimefurahi sana kwa kunienzi na nawashukuru sana, lakini pia kwa kumwenzi mzee wangu mzee Nachuma, kwa sababu yeye ndiye kanizaa mimi, na mimi silali usiku na mchana, napambana kwa ajili ya wanamtwara, napambana kwa ajili ya maendeleo ya Mtwara. Na nimesema na tumekubaliana na madiwani wenzangu kwamba lazima tuwatumikie wananchi. Yule atakayetugeuka ndugu zangu, hatutakaa naye, tutabaki naye salama ndani ya CUF, tutamuondoa. Ni afadhali tuanze upya. Tunataka watu ambao wanatetea rasilimali za Mtwara na uchumi wa Mtwara uwe ni kwa ajili ya wanamtwara, sio kwa ajili ya matumbo machache ndugu zangu.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.